Fungua vitabu, unakwenda kuangalia tafsiri, unakwenda kuangalia baadhi ya hadithi, Mtume amesemaje, maswahaba wamesemaje, akwali ya wanazuoni, haya mambo inahusiana vipi na umma, inatuhusu nini sisi? Yote haya kila siku elimu yako itakuwa mpaka watu watashangaa. Ndio unamkuta mtu leo amesoma mfano Al-Azhar au Jamiatul Afriqi au amesoma Madina University, anarudi amepata certificate yake, ametaharaj, anawacha kazi ya dawa, anaamua kufanya kazi ya biashara. Si makosa, biashara hujaharamishwa jamani. Fanya biashara lakini usiache kufanya dawa, kwa sababu ukiacha dawa elimu yako itapotea. Na vijana wengi tuko nao hapo wamesoma Madina, wengine wamesoma ma university kadha kadha hapa duniani, lakini dawa hawafanyi. Baada ya miaka mitatu minne ile elimu inapotea. Unajua elimu ya dini na Qur'ani si kama vitabu vingine, ukiiacha pia inakuacha. Ndio mtu anaweza kuwa amesoma King Abdul Aziz University ndani ya Makka miaka 6 miaka 7, akarudi huku akawacha kazi ya dawa. Baada ya miaka 5 anaambiwa, shekhe bwana, hebu toa kalima msikitini. Akizungumza watu watamshangaa, hasa huyu jamaa alikwenda kusoma nini huko, mambo gani anatuambia? Maanake elimu hii inapotea. Kwa hivyo kuna haja leo ya kuwahimiza vijana wengi, hasatan maimamu wa msikiti, tukawashirikisha baadhi ya vijana ili waweze kuingia katika uwanja wa dawa huu, na dawa iweze kuwa sehemu nyingi. Ndio unakuta leo katika sehemu za mashambani dawa hakuna, watu wanaishi katika hali mbaya sana kule, na vijana wengi ambayo wanakuja kusoma katika sehemu za miji, wanapoona maisha ya mijini, maisha ya jiji kama Nairobi au Mombasa, hawataki tena kurudi mashambani, na huku na sehemu ambayo dawa inahitajika. Kwa hivyo hawa hawa tupate kuwainua katika msingi wa dawa,